Anaishi kwa rentals, unataka kumtoa pale, unataka kumpeleka kwa nyumba ambayo ataita ama boma ambayo ataita boma lake. Nunua shamba. Ukishanunua shamba, rejesta ili shamba kwa jina lako. Usirejeste shamba kwa jina la babako wala la mamako. Ni kweli unapenda babako, unapenda mamako, lakini rejesta shamba kwa jina lako. Number 2, unataka mzazi wako ajengewe nyumba nzuri ya kuishi. Kweli vizuri sana, lakini mjengee nyumba nzuri ya kuishi na uijenge ndani ya shamba ambalo liko chini ya jina lako. Sababu ni gani? Sababu ni hii: siku moja mzazi wako atakosa kuwepo. Yeye pekee ndiye anajua wewe ndio ulitoa pesa za yeye kununua nyumba. Siku moja atakosa kuwepo. Ndugu zako wachanga wamezaliwa wakalelewa kwa shamba ambalo wanajua ni la mama yao. Hao ile story kwamba wewe ndio ulinunua shamba, hawana historia hiyo. Mama ndiye alikuwa na historia, baba ndiye alikuwa na historia na hayupo. Wakati huu kumbuka, ulikuwa unafanya kazi ya contract, contract ishaisha, umebaki wewe peke yako katika maisha haya ambayo una historia hiyo. Huna mahali pa kuishi, pia unaishi pale kwenu. Amini usiamini, utagawana kila kitu na ndugu zako, mtagawana kila kitu. Amini usiamini, wakati mwingine hata watakunyanyasa. Amini usiamini, ikiwa maisha yatakukosea vibaya sana, hata wewe utafu